Na mbali na hayo ni kwamba viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Kakamega wamelalamikia kile wanachosema ni kuendelea kuhangaishwa kwa wahudumu wa bodaboda katika eneo hilo. Abel Omasete ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Viongozi wa kisiasa walifika hapa kwa mkutano, ajenda yao ikiwa ni kuangazia maslahi ya wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Kakamega. Wakizungumza mmoja baada ya mwingine, viongozi hao wakiongozwa na Seneta Cleophas Malala wamesema kuwa majaji wa mahakama katika kaunti hiyo wamekuwa na mazoea ya kuwatoza wahudumu wa matatu faini za juu.
Tuko na majaji na mamagistrate hapa katika koti yetu ambao sio ati wanapeana fine mingi, wanashikana na polisi na polisi wa kanjo wamefungua benki yao kwamba kule kotini wapandishe bei ya fine, ndio ukishikwa huyo polisi wa kanjo ama askari akikwambia nipatie 5,000 nikuachilie, wewe unawapatia hiyo 5,000. Jioni wanakutana na hao magistrates wanagawana pesa ya mwananchi wa kawaida.
Sisi ni viongozi, tusilie hapa, tupange kama ni kesho, kama ni Tuesday, tuende tuongee na OCPD.
What is happening katika serikali yetu si mzuri. I am blaming the judiciary kwa sababu the fines ambazo zinatolewa kwa vijana wa pikipiki na vijana kwa matatu ni harassment. Those fines are abnormal.
Aidha, gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya aliwekwa kwenye mizani kuhusu matumizi ya pesa za kaunti katika ujenzi wa barabara.
I want to ask Oparanya ya kwamba ile pesa sasa ya kaunti ambayo senator analeta kwa kaunti, tunataka tujue hiyo pesa inafanya sasa kazi gani?
Suala la ugavi wa ng'ombe kwa wenyeji wa kaunti hiyo likiibuka, huku wito wa usawa ukitolewa.
Kama mtu maskini anazaanga watoto 10 na analisha watoto 10, anasomesha watoto 10 mpaka anafika university. Sasa ng'ombe itashinda mtu maskini kweli kulisha ng'ombe moja?
Abel Omasete, Runinga ya Citizen.